La lugha. Karibu tena, dakika 10 imepita sasa baada ya saa 4 mchana. Uhali gani mpenzi mtazamaji, wewe mwanafunzi, mfia lugha, bingwa yoyote yule ambaye ako pale kufuatilizia kipindi na kujifunza kuimarisha lugha yako ya Kiswahili. Naitwa Hiran Mugaisi na kukaribisha katika kipindi hiki, kipindi ambacho katika awamu ya kwanza tuna awamu mbili. Awamu ya kwanza tutaangalia sarufi, alafu katika awamu ya pili tutaangazia sasa fasihi. Leo bingwa wetu atakuwepo Mwalimu Witkins Baraza, tutakuwa na Mwalimu Witkins Odero atakuwepo. Tutakuwa tunaangazia nguu za jadi, tutakuwa tunaendeleza maudhui, lakini kwa sasa acha tuanze kwa sarufi tulioandalia leo. Ni makubwa kwa wewe mwanafunzi, na wewe itakufaa wewe mwanafunzi ambaye unapata tabu sana wakati wa sarufi. Kuna changamoto nyingi sana, kuna wanafunzi wengi ambao wanafanya vyema upande wa fasihi, ila upande wa sarufi inawapiga chenga sana, na ndio maana sio moja sisi hapa katika kipindi hiki tunahakikisha kwamba tunaangazia sana sana yale ama tunaangalia zile sehemu ambazo wewe mwanafunzi unaweza pata tabu, lakini sio hivyo, tunafuata silabasi vile vile ili tuweze kukukuza. Sisi hatufunzi kitu kingine nje ya mafunzo utakayopata pale shuleni, na haya vile vile yanatahiniwa hata katika mitihani wa kitaifa. Karibu sana wewe mwanafunzi, chukua daftari lako, kuwa tayari katika kipindi hiki. Leo nina mwalimu, nina bingwa, mwalimu ambaye atakuwa anatufaa na kutuelekeza, atakuwa anatueleza majina yake, anaitwa nani yeye mwenyewe, alafu anafanya shughuli zake za kuendesha kujenga taifa upande gani. Karibu sana mwalimu.
Asante.
Pengine tuambie unaitwa nani na hali yako vipi leo?
Hali shwari. Naitwa Mwalimu Asman Mulisia. Nafunza katika shule za Marel kule Musikoma. Shule za Marel ni tatu katika eneo hili la Bungoma. Kuna Marel kuu iliyo mkabala na KMTC. Kuna Marel Junior kule Kibabii na kuna Marel JSS. Kwa hivyo mimi nafunza katika Marel JSS.
Naam, wewe ni mwalimu wa JSS.
Naam.
Pengine kabla tuanze kwa mada yetu ambaye ilikuwa tuende leo, JSS sasa, unafunza kitengo chote cha JSS ama wewe ni mwalimu pengine wa darasa ipi pale?
Naam, mimi ni mwalimu wa darasa gredi ya 7 kati. Anafunza Kiswahili gredi ya 8 pia, na hata pia nafunza somo la biashara. Leo hii biashara tunafunza katika somo linaloitwa Pre-Technical Studies. Tunafunza kompyuta ndani kule na hata pia masuala yanayohusu ufundi katika Pre-Technical Studies. Nafunza pia elimu jamii huitwa Social Studies katika shule ile ya Marel. Naam, na mimi pia ni mfia lugha
Naam, naona wewe ni mfia lugha na hicho ndio kitu cha muhimu sana.
kabisa. Naam.
Naomba tufae leo hii.
Naam.
Naam mwalimu, naam, mwanafunzi popote ulipo, natumai uko tayari, umeshamfahamu mwalimu wetu Mwalimu Asman Mulisia ambaye ni mwalimu wa JSS kwa sasa, lakini sio tu yeye kwamba ni wa JSS, anaweza kukufaa popote kwa maana ni mfia lugha. Karibu sana mwanafunzi katika awamu ya kwanza, na awamu yetu ya kwanza inaanza sasa. Aina za maneno. Unafahamu nini kuhusu aina za maneno? Je, kwa Kiswahili kuna aina za maneno kwanza? Na kama pengine umekuwa unapata tabu sana kwa aina za maneno, leo hii unaenda kufahamu kwamba kunani katika aina za maneno, pengine mifano ambayo utaweza kupata. Lazima hapa tuweze tukaelewa mambo iko namna gani. Dakika kama ngapi? Tuko na dakika karibu 50 ama pengine 40 na kitu, tuko darasani. Mwalimu, aina za maneno kwanza, tunafahamu nini kuhusiana na aina za maneno na ni nini sasa kwa Kiswahili?
Naam. Naam. Asante. Awajua lugha yoyote ile huwa na maneno ambayo mwanafunzi anafaa kuyafahamu kuanzia kitengo chochote kile, hasa mfano kuanzia gredi ya 4 ama kabla ya gredi ya 4, kuanzia kule chini kabisa, mwanafunzi anafaa kutumia maneno katika kuwasiliana.
Na anapofahamu maneno yatamfaa zaidi katika kufanikisha mawasiliano kiujumla. Kwa hivyo ninataka niangazie aina kuu za maneno. Nataka nianze kwa nomino. Nomino ni jina la kitu, jina la mtu, jina la mahali au hali fulani. Kwa hivyo mwanafunzi anayenitazama, nikisema kwamba nomino jina la mtu, ninapouliza utoe mifano, utajua kuna majina kama vile Bakari, majina kama vile Musa. Jina la mahali kuna Mombasa, Nairobi. Jina la kitu yaweza kuwa simu, kitabu. Jina la hali fulani utapata kwamba kuna furaha na kuna huzuni. Kwa hiyo mifano ipo mingi tu kwa mwanafunzi ambaye anapenda na kuzamia lugha, atapata mifano mingi kulingana na maelezo ya neno nomino. Naam.
Naam, sasa pengine tukiangazia pengine majina.
Naam.
Na umesema ni pengine ni majina ya watu, vitu, pengine na mahali.
Naam. Naam.
Kuna majina kama pengine ya majazi.
Naam.
Pengine unapata pengine mtu anaitwa mchonga watu.
Naam.
Ile ni jina kama nomino tu au kuna majina mengine ambayo lazima kama tunajua jina la mtu akikwambia huyu anaitwa Wafula.
Naam.
Kuna uwezekano kiurahisi ufahamu ile ni jina.
Naam.
Lakini unasema ati mchonga watu.
Naam.
Pengine ni jina ile ya mtu ama inaweza kuwa tu ni ameitwa kimajazi fulani.
Asante. Unajua katika fasihi tunafunza miongoni mwa mbinu za lugha tunafunza kuhusu majazi. Waweza kumpa mtu jina kulingana na sifa zake. Ukamwita mtu furaha na ukamwita mtu chui, ina maana kwamba ana sifa ya ukali. Ukamwita mtu labda simba, ni mkali. Kwa hivyo ni majazi. Ndiposa huwa tunashauri wanafunzi wanapokuwa wanaandika insha, watumie majina ya kimajazi pia ni miongoni mwa mambo mazuri mle katika insha. Insha itafurahisha majazi pale. Akaitwa Bahati, ina maana kama wanafunzi wana bahati. Aitwa Tunu, ina maana kwamba kuna kitu ambacho ametunukiwa, kitu kizuri kile. Kwa hivyo ni vema pia mwanafunzi anapokuwa anaandika ili kuleta ule utamu wa lugha atumie majazi katika kuwatambua husika, na msomaji anaposhika kazi ile atafurahia. Naam.
Pengine tukizidi tu kusalia pale katika nomino.
Naam. Naam.
Kuna aina za nomino?
Zipo.
Naam, pengine tu tufafanulie pale.
Naam, aina za nomino ni 7. Tutaanza kwa nomino za pekee. Nomino za pekee hutaja vitu kwa majina, majina ya kipekee tu, majina ya kipekee kama vile jina Musa, jina Mwalimu Mulisia, mtu wa kipekee pale, jina la shule yangu Marel, jina la kipekee pale, Nairobi, jina la pekee. Kwa hivyo nomino za pekee hutaja vitu vya kipekee. Utapata kwamba kuna majina ya siku za juma, Jumamosi, nomino ya pekee. Tukasema labda jina la mahali Mombasa, nomino ya pekee. Miezi Januari, nomino ya pekee. Ziwa Victoria, nomino ya pekee. Mlima Elgon, Mlima Kenya ni miongoni mwa nomino za pekee. Kuna aina nyingine yaitwa nomino za kawaida. Hizi hutaja vitu vya kawaida tu, vitu ambavyo tunaweza kuviainisha katika makundi mbalimbali, katika ngeli mbalimbali. Kumbuka tunapofunza ngeli tunasema kwamba ngeli ni makundi ya nomino, na nomino hizi huwa na sifa sawa kisarufi. Kwa hivyo tunapata kama nomino za kawaida: kiti, darasa, shule, nomino za kawaida tu, kitabu, runinga, kawaida tu. Kuna nyingine ambayo yaitwa nomino za wingi. Nomino za wingi ni zile ambazo hatuwezi kuzihesabu. Wingi, maji, nywele zinakuwa nyingi, nywele hatuwezi kuhesabu nywele nyingi sana katika mwili wa binadamu, katika kichwa. Tuseme kwamba jivu, mambo mengi tu, unga, nomino za wingi.
Za wingi.
Naam. Kuna nomino za
Nomino za wingi sasa, samahani kwa kukuchachawiza kidogo, ni kwamba sasa nomino za wingi ni kwamba unapozungumza wakati wa umoja na wingi inasalia sawa tu vile vile tu.
Naam. Naam. Vile vile. Naam, naam.
Naam. Safi.
Naam. Mfano nywele zake, unywele mmoja, nywele zake, unywele ngeli uzi, maji yaya, maji yamemwagika, Maji yamemwagika, yaya, katika umoja na wingi. Naam. Zipo nomino za makundi au nomino za jamii. Hizi hutaja vitu vingi kwa pamoja kama kitu kimoja. Nomino za makundi, nomino za jamii. Utapata kwamba unasema kwamba darasa la wanafunzi, tukasema kwamba baraza la wazee, tukasema kwamba kitita cha kuni, tukasema kwamba mkungu wa ndizi,
Kibunda cha noti.
Cha noti ya kubalika. Mambo kama hayo, vitu vingi kwa pamoja kama kitu kimoja. Naam.
Tunaendelea ama upo sawa, umeshakamilisha upande ule?
Nomino ni nyingi.
Nomino ni nyingi.
Naam, kuna nomino za dhahania. Nomino za dhahania hizi hutaja vitu vya kudhania tu, vitu vya kudhania, dhahania. Ana furaha, alikuwa na huzuni, ule umaskini. Nomino zile za dhahania tu, vitu vya kudhania dhania tu, vitu ambavyo hatuwezi kuviona hivi kwa kuona kwa macho. Tunahisi tu, tunadhania kwamba mtu, tunapoona mtu mwenye bashasha ana furaha, manake amefurahia. Tunapoona katika kipaji chake pale usoni, utapata mtu huyu ana furaha. Huzuni, tunaona namna anavyoonekana, ule muonekano wake ana huzuni, labda amesonya, pale kuna huzuni. Naam, naam, naam,
Naam, asante sana mwalimu. Mwanafunzi, ni wakati wako. Mwalimu hapa atakuwa anapitia pitia tu, lakini ni kwa uwezo wako. Baada ya kipindi, tafadhali chukua kijitabu chako, anza kupitia pitia, tafuta mifano zaidi, alafu utakuwa unaweza kuelewa maana sana na sana. Nambari yetu ya kuuliza pengine swali, kuchangia ipo katika kiwambo chako pale chini. Ipo tu, tutumie ujumbe mfupi, iwe ni kwa WhatsApp au iwe tu ni ujumbe wa kawaida, itaweza kutufuata kwa nauliza mwalimu swali. Na mwalimu, pengine ndio tuondoke kwa nomino twende katika aina nyingine.
naam, naam,
Je, kuna sheria ya kuandika nomino?
naam. Sheria ipo. Mfano, nomino ya pekee huanza kwa herufi kubwa. Nomino za pekee. Mfano tukasema kwamba Ziwa Victoria, pale Victoria herufi kubwa, iwe mwanzoni pa sentensi ama katikati. Kwa hiyo sheria ipo katika uandishi wa nomino, nomino hizi za pekee. Siku ya Jumamosi
Inaitwa Ziwa Victoria au ile ziwa pia iko ndani ya hili neno, hili jina, ama ni Victoria peke yake ndio jina?
inalingana vile umeandika, kwa sababu naam, lakini Victoria pale kuna nomino ile ya pekee.
Vile umeandika.
Ukisema neno ziwa peke yake ni nomino ya kawaida. Ukisema
Na sasa nikisema Ziwa Victoria, inaipa hiyo unomino wa pekee ama inakuwaje?
naam, unaanza herufi kubwa ile ziwa, maana yake ni nomino moja pale.
Sasa ziwa itakuwa katika herufi kubwa.
Naam. Lakini ukisema tu ziwa ni kawaida. Naam, lakini Ziwa Victoria pale kuna ule upekee sasa. Tuone kwa herufi kubwa mwanzoni pa sentensi ama katikati, tuone herufi kubwa katika uandishi wa nomino za pekee. Jina Rehema lianze kwa herufi kubwa. Naam.
Sasa kuna wakati pengine kuna wakati nomino utakuta wakati unaandika sentensi yako, kuna wakati utakuta upande mwingine unaweza kosa kuanza kwa herufi kubwa kulingana na aina wakati itakuwa imefikia upande ule mwingine.
Naam. Naam. Kivipi? Kidogo.
Mfano kama vile tumekuwa tunazungumzia neno ziwa.
Naam. Naam.
Ziwa ni aina ni nomino aina gani ya kawaida?
Kawaida tu, kawaida tu. Naam.
Naam, sasa pengine niweza sema ni kwamba ukiweza kuandika ni kwamba punda literemka hadi kwa ziwa.
Naam.
Naam, pale kwa leo neno sasa ziwa, tutaanza kwa herufi kubwa au ndogo?
Ukisema tu ziwa pekee ni kawaida tu.
Ni kawaida.
Naam. Lakini unapotaja Ziwa Victoria pale pekee. Pekee. Naam.
Sasa kumaanisha ndio pengine nilikuwa najaribu kuulizia kwamba je, kuna wakati inafika unagundua ama tuseme pengine nomino za kawaida sio lazima uanze na herufi kubwa
Naam. Naam, za kawaida iwapo zimeanza sentensi ni herufi kubwa.
ndio utaanza na kubwa, lakini ndani ndani hakuna haja.
Lakini hakuna haja, za kawaida tu. Naam.
Naam, tuendelee mwalimu, aina nyingine
Naam. Aina nyingine tuangazie nomino ama nomino.
kwa nomino sasa. Tuendelee kwa nomino ni kama waja juni nyingi, tuwape wanafunzi ambaye mifano na aina ambazo umetoa, na shuku mwanafunzi aweze kujifaa, aweze kutafuta aina zingine mwenyewe.
Tumetaja ngapi? Ni nyingi tu. Naam. Naam.
Sasa pengine tuende juu kwa sababu ya muda na tunaanza kuangalia aina za maneno, pengine tuende kwa kivumishi pengine.
Naam. Labda kabla ya hapo niangazie nomino nyingine iitwayo nomino ambata. Hapa katika ambata tumeambatanisha nomino mbili, na nomino ambata huandikwa kama neno moja. Mfano tukasema kwamba mwanajeshi. Katika neno mwanajeshi kuna mwana na kuna jeshi, inakuwa neno moja, mwanajeshi anapokuwa anaandika. Mwanasiasa, kuna mwana na kuna siasa. Mwanasiasa kama neno moja. Mwanajopo, mwanajopo inaweza kuwa jopo la Kiswahili, mwanajopo neno moja pale, kwa hivyo huitwa nomino ambata.
Mwanachama.
Mwanachama, naam, nomino ambata. Kuna aina nyingine ya nomino tunaita nomino za vitenzi jina. Nomino za vitenzi jina. Nomino hizi huundwa tunapoambisha kiambishi awali kuu katika kitenzi. Kuna kitenzi soma, tukapata nomino kusoma. Hapa tumeambatanisha kiambishi awali kuu katika kitenzi soma, tukapata neno kusoma, nomino ya kitenzi jina. Kuna neno lima, kile ni kitenzi. Tunapoambisha kiambishi awali kuu tunapata kulima. Kwa hivyo nomino za vitenzi jina. Kwa hivyo zipo tu nyingi. Mwanafunzi ananitazama aweza kutafuta mifano mingi kufuatia utaratibu ambao nimeshampa kuhusu kuambisha kiambishi awali kuu katika kitenzi. Tunapata mfano neno soma, tunapata kusoma. Lima, tunapata kulima. Naam. Asante.
Unahisi kwamba umekamilisha sasa kwa maneno ya aina za nomino?
Naam, na nomino ni nyingi.
Ni nyingi, ni 7.
Nimesema ni 7 hivi. Naam.
Sasa unaomba tuendelee. Basi tuendelee aina nyingine ya maneno.
Naam. Kuna aina nyingine inaitwa vivumishi. Vivumishi au pia huitwa sifa. Katika vivumishi tunapata kwamba haya ni maneno ambayo yanaeleza, yanatoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo unapata kama vivumishi huvumisha nomino, hutoa sifa ya nomino. Mfano, mwanafunzi mwerevu. Neno mwanafunzi ni nomino. Neno mwerevu ni sifa ya huyu mwanafunzi. Naam. Kwa hiyo pia vivumishi vipo vya aina nyingi. Kuna vivumishi vya sifa, mfano mjanja, sungura mjanja. Utapata kwamba neno sungura, neno mjanja limetoa maelezo zaidi kumhusu nani? Sungura. Kwa hivyo kile kivumishi cha sifa. Kuna vivumishi vya idadi. Na katika idadi kuna idadi kamili na kuna idadi isiyodhihirika na kuna kile kivumishi cha idadi ya safu katika orodha. Tunapoangazia vivumishi vya idadi kamili, mfano katika sentensi, wanafunzi watatu waliandika insha safi. Pale neno watatu ni idadi kamili. Tunajua kwamba ni wanafunzi wangapi? Watatu. Tunaweza kuhesabu, sivyo? Naam. Tukapata kwamba walimu wanne waliandamana na wanafunzi kwenda katika ziara ya kielimu. Kwa hivyo ile nambari 4 ni sifa, ama tunasema kwamba huvumisha neno walimu. Kwa hivyo pale ni idadi ambayo ni kamili. Kuna vivumishi vya idadi isiyodhihirika, idadi wazi tu, wanafunzi wengi. Neno wengi hatujui ni wanafunzi wangapi.
Wawili au watatu au wanne.
Naam, naam, idadi isiyodhihirika. Wanafunzi wachache. Unaona sasa, kapata kwamba labda raia maelfu waliandamana. Neno maelfu hapo hatujui idadi ya watu wangapi, ni wengi tu, idadi isiyodhihirika. Naam.
Na pengine ni sawa mwanafunzi akiulizwa kivumishi ni nini na aseme kwamba kivumishi ni neno ambalo linavumisha nomino.
Naam. Naam, aweza kutuzwa, lakini anaweza kudadavua zaidi kwa maelezo, kwa kutumia lugha. Kwa mwanafunzi anayesoma zaidi, ana wingi wa maneno kujieleza katika karatasi kwa kuandika. Naam.
So anaweza akatumia kwamba ni kinachovumisha.
Naam.
Hilo neno ndio nilikuwa pengine najaribu kuleta, kwa maana nahisi kwamba kuna wanafunzi wengi wanakatazwa kwamba hauwezi ukaelezea neno kutumia neno lenyewe.
Naam. Naam. Kutumia neno. Ukweli. Ukweli kabisa. Naam.
Sawa sawa mwalimu.
Naam kabisa.
Naam, kwa kivumishi Pengine vile tunasema tutumie tu neno ile kuvumisha ama kuipa sifa nomino.
Naam. Naam.
Pengine ulivyosema kuna vivumishi vya idadi
Naam.
na aina zingine. Sana sana kuna sheria ambazo zinafuatwa pia kuandika hivyo vivumishi.
Naam. Vivumishi tunapoangazia namna maneno yanafaa kupangika katika sentensi, maneno huanza kwa nomino kisha mengine kufuata. Mwanafunzi anapoanza sentensi kwa kuanzisha kwa kivumishi atakuwa ameboronga sarufi. Anafanya kwamba mwalimu stadi anafunza Kiswahili. Mwana pale sasa. Neno stadi ni sifa na hii sifa ni sifa kapa ama sifa guni. Neno stadi halihitaji kiambishi. Kwa hivyo hawezi kusema kwamba stadi mwalimu atakuwa ameboronga sarufi.
Lazima uanze na mwalimu stadi.
Naam, mwalimu stadi. Hapa kuna mwalimu na kuna stadi. Kwa hivyo pale stadi inatoa sifa ya mwalimu. Umeona pale? Kwa hivyo nikiangazia vivumishi vya sifa, kuna sifa ambishi na kuna sifa guni au kapa. Sifa ambishi huambishwa, huchukua kiambishi kutegemea ngeli. Lakini sifa kapa hutumika vile vile. Kiswahili sanifu. Umeona? Labda raia bahili. Huwezi kusema raia mubahili, ni kosa hilo. Raia bahili.
Bahili.
Mwanafunzi stadi, huwezi kusema mwanafunzi mustadi. Pale mwalimu atatia pale doa pale katika ile m, pale kuna kosa la kisarufi. Kwa hiyo mwanafunzi stadi. Lakini sungura mjanja. Unaona, tumeambisha pale m katika janja. Kwa hivyo ile ni sifa ambishi. Sifa ambishi. Mwanafunzi mzuri, wimbo mzuri. Wimbo pale sifa ni zuri. Kuna sifa zuri, sifa chafu pale, sifa nene. Umeona? Nguruwe mnene. Kitabu safi. Huwezi kusema kitabu kisafi. Neno safi halichukui kiambishi. Kitabu safi. Umeona? Kitabu safi. Darasa safi. Lakini anaweza kuwa mwanafunzi labda tuseme ashakumsema tusi mchafu. Umeona? Kwa hivyo tumetumia pale m. Umeona pale? Kwa hivyo sifa zipo, sifa guni na sifa ambishi. Naam.
Unahisi kwamba umekamilisha upande wa vivumishi, tunaweza tukasonga?
Vipo, vivumishi vipo. Kuna vile vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi vinaonyesha kumiliki kitu. Kitabu changu, namiliki kitabu changu. Shule yake, runinga yake, ile yake, mwanafunzi wangu. Maana pale watoto wetu, pale kuna kule kumiliki.
Watoto wetu.
Kuna vivumishi viashiria ama vionyeshi, vinaashiria. Nakumbuka viashiria vipo, kuna vya karibu, vya mbali kidogo na kuna vya mbali zaidi. Nasema kwamba vivumishi viashiria, kitabu kile, maona pale, mwanafunzi huyu, hapo ni karibu, huyu, mwanafunzi huyo, mbali kidogo, mwanafunzi yule, mbali zaidi.
Huyo.
Umeona pale? Kwa hivyo kuna viashiria vya karibu, vya mbali kidogo na vya mbali zaidi. Kwa hivyo vivumishi viashiria au vivumishi vionyeshi. Kumbuka kuonyesha ni sawa na kuashiria. Kwa hivyo mwanafunzi yule, kitabu kile na kadhalika. Naam.
Naam, pengine tukisonga aina nyingine.
Naam. Aina zipo tu nyingi. Kuna vivumishi viulizi. Mwanafunzi yupi? Madaftari yepi? Maana yepi? Kiti kipi? Hapa tunauliza kiti kipi na kadhalika. Kwa hivyo pia sharti mwanafunzi aweze kuzamia swala hili kwa undani zaidi, aweze kufanya utafiti na kupata mifano zaidi. Mwanafunzi anayepita mtihani wa lugha ni yule anayependa kusoma vitabu zaidi. Naam.
Mwanafunzi ushapata tayari, ushapata siri kutoka kwa mwalimu ambaye anasema hata kupa chote, lazima pia wewe uzamie na kutafuta mifano zaidi. Usisalie tu na mifano ya mwalimu, jikite katika utafiti wako wewe mwenyewe, na utafiti huu utapata tu kuzaa matunda iwapo Utasoma. Mwalimu, tuangazie sasa, tuendelee na aina nyingine ya aina za maneno bado tu.
Naam. Naam.
Sasa tumeangalia nomino na vivumishi.
Naam.
Nyingine umetuandalia?
Kuna maneno ambayo ni vitenzi, pia huitwa viarifa. Vitenzi au viarifa. Na maneno haya vitenzi ni maneno yanayoarifu kuhusu kitendo kinachotendeka kwa kutegemea wakati. Waweza kuwa wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Kumbuka huwa tunafunza nyakati. Tunapokuwa tunafunza Kiswahili kuna nyakati mbalimbali. Kuna wakati uliopo, kiambishi na anasoma. Wakati uliopita, kiambishi li, alisoma. Wakati ujao, ta, atasoma.
Utasoma.
Kwa hivyo vitenzi ni maneno ambayo huarifu kuhusu tendo linalotendeka. Pia huitwa viarifa, yanaarifu. Na mfano, mwanafunzi anasoma kitabu. Neno anasoma ni kitenzi. Na waweza kupata katika sentensi moja imetumia aina za vitenzi. Kuna vitenzi ambavyo ni visaidizi na kuna vitenzi ambavyo ni vikuu katika sentensi. Vitenzi visaidizi husaidia na vitenzi vikuu katika sentensi kuleta maana, na vitenzi vikuu hubeba maana kuu katika sentensi. Mfano, mwanafunzi angali anaandika insha. Niruhusu kutumia mwanafunzi, manake hao ndio watu ambao natangamana nao kila mara.
Hamna tatizo.
Naam.
Kama bara ni mfano ambao ni mfano sawa, hatuna tatizo.
Naam. Asante. Naam. Mwanafunzi angali anaandika insha. Pale neno kuna angali, kitenzi kisaidizi. Anaandika pale kitenzi kikuu pale katika ule muktadha wa sentensi. Kwa hivyo pale kuna kitenzi kisaidizi na kuna kitenzi pale kikuu pale. Mwalimu alikuwa anasahihisha madaftari. Pale kuna kuwa kisaidizi pale. Anasahihisha ni pale kitenzi chenye maana kuu katika sentensi ile, na kiko katika wakati uliopo kwa sababu ya kiambishi na. Naam. Kwa hivyo tumejifunza kwamba kuna vitenzi visaidizi na kuna vitenzi ambavyo ni vikuu.
Vitenzi huru.
Naam. Kuna vitenzi ambavyo tunaita vitenzi vishirikishi, na vipo vishirikishi vya aina mbili. Kuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi vishirikishi vipungufu. Mfano katika sentensi yangu hii, kitabu hiki ni cha mwalimu. Pale ni kitenzi kishirikishi. Kiatu ki kipya. Pale ki ni kitenzi kishirikishi. Naam. Vile vile kuna vikanushi vyake. Kitabu hiki si cha mwalimu, pale si kile kishirikishi pale. Kwa hivyo pia vitenzi ni sehemu ya mwanafunzi kuzamia zaidi. Mara nyingi katika mtihani mwanafunzi atatungiwa sentensi. Mfano, mwalimu alikuwa anafunza Kiswahili, akaambiwa atambue aina za vitenzi katika sentensi. Kwa hiyo mwanafunzi lazima ajue aina za vitenzi. Kabla ya kujibu swali hili, lazima mwanafunzi akumbuke aina za vitenzi, na aina hizo huwa atakuwa amefunzwa darasani.
Ni kitenzi kipi anashughulikia pale katika ile sentensi.
Naam, naam, atambue kabisa. Na mambo haya mwanafunzi anayefanya utafiti zaidi, lugha si sehemu ngumu sana kwa mwanafunzi anayependa kusoma zaidi, mwanafunzi anayependa kutagusana makala mbalimbali, vitabu vya kifasihi, tutaje novela kadhaa. Mwanafunzi anayependa kutazama runinga hasa katika taarifa za habari. Mwanafunzi anayependa kusoma magazeti, yapo mengi majarida yanaangazia mambo mbalimbali. Mule ndani atajifunza mambo na atakuwa gwiji katika lugha. Unajua sasa lugha lazima mwanafunzi atagusane nayo kila mara katika kupenda kusoma. Naam.
Na pengine tukizidi tu kuzamia katika kitenzi, unapofanya ukanushi pengine katika sentensi yako kinachokanushwa ni kitenzi au pengine ni aina gani ya neno?
Naam. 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 Naam.
Unapoangalia katika sentensi ile na pengine kuulizwa pengine kukanusha au Kinyume
Naam. Na kuna tofauti baina ya kukanusha na kuna kinyume.
Na
Naam. Tunapokanusha tunakana, tunakataa na tunakataa kitendo. Mwanafunzi anasoma, mwanafunzi hasomi.
Hasomi.
Naam. Anasoma wakati uliopo na hasomi. Mwana pale. Mwanafunzi aliandika, mwanafunzi hakuandika.
Hakuandika.
Mbona pili? Tunaangazia kile kitenzi. Mwanafunzi ameandika, mwanafunzi hajaandika. Mbona pale sasa tunategemea mfano katika sentensi lazima utambue nyakati na hali mbalimbali. Niliposema ya kwamba kuna wakati uliopo na kiambishi na, wakati uliopita kiambishi li, wakati ujao kiambishi ta. Vile vile kuna hali ya mazoea. Hali ya mazoea. Mwanafunzi husoma, pale kuna kiambishi hu, husoma, pale na mazoea. Kiambishi mwanafunzi anasema hu. Tukisema kwamba kuna wakati timilifu. Timilifu ina maana kwamba kitendo kimetimia wakati mfupi uliopita. Kipindi kimeng'oa nanga, ina maana kwamba kilianza muda mfupi uliopita.
Na kilianza.
Kwa hivyo lazima mwanafunzi azingatie nyakati zilizotumika kisha aweze kukanusha. Naam.
Na pengine sasa kinyume.
Naam, tunasema kwamba kuna vinyume. Mfano tukasema kwamba tunajua kwamba kuna mfano, nitumie jinsia. Kuna jinsia ya kike na jinsia ya kiume.
Ya kiume.
Kuna tunasema jinsia ya kuumeni na jinsia ya kuukeni. Naweza sema kama baba mama upande huu mwingine, msichana mvulana upande huu mwingine, inakubalika.
Ni kama sisi ambayo tuna tatizo ya kusema kinyume cha jua ni mwezi.
Naam. Naam, jua ni nomino ya pekee na nomino ya pekee ile tu moja, kwa sababu hatuwezi kusema kinyume chake.
Wanafunzi umesikia, nyinyi wanafunzi ambao sisi wanafunzi ambao tunapenda kusema kwamba kinyume cha jua ni mwezi.
Naam. Naam.
Tumeambiwa kwamba hapana, haipo.
Naam.
Na mwalimu, unahisi kwamba kwa vitenzi mwanafunzi amefaidika pale, tunaweza tukaenda aina nyingine ama una yapi ya kujazia?
Naam. Katika vitenzi nimegusia kuhusu vitenzi visaidizi, nikagusia kuhusu, kumbuka neno ni gusia wala si guzia. Watu husema gusia, tunagusa, tunasema gusa, pangusa.
Guzia. Tunagusa tu.
Hatusemi panguza, tunasema pangusa, tunasema gusa. Kwa hivyo nimeangazia vitenzi visaidizi, nikaangazia vitenzi vikuu, nikaangazia vitenzi ambavyo ni vishirikishi, nikaangazia katika vishirikishi kuna vitenzi vishirikishi vipungufu na vitenzi vishirikishi vikamilifu. Vile vile kuna vitenzi halisi. Vitenzi halisi tu. Haya ni maneno halisi ya vitenzi ambayo hujisimamia kimaana tu. Neno soma, cheza, andika. Maneno halisi ya vitenzi. Maneno halisi ya vitenzi tu. Naam. Naam.
Mwanafunzi, natumai mwalimu wetu ametufaa. Cha msingi ni kwamba zamia, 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 zamia. Unapotoka hapa chukua daftari au wewe najua wengi wetu tunaitwa vijana wa Gen Z. Mna uwezo wa kupekua pekua mitandaoni. Tumia muda wako vizuri unapokuwa mitandaoni, hasa wewe mwanafunzi. Leo Jumamosi, pengine haujaenda shuleni, upo nyumbani au pengine upo shuleni na shule ambazo hupenda kutufuatilizia, wengi wao sasa wameweka televisheni wanafuatilizia dawati. Ukitoka hapa ukirejea darasani, pekua pekua, fuatilia, angazia kwamba uone kwamba je, unaelewa? Na kama huelewi, mwalimu wetu yuko hapa kuhakikisha kwamba unazidi kufahamika zaidi. Mwalimu, aina nyingine tuendelee.
Kabla ya kusonga katika aina nyingine, kuna sehemu hii fulani kuhusu vivumishi ambayo hutahiniwa zaidi, ambayo labda nilisahau kidogo. Kuna vivumishi vya pekee na kuna mifano, kuna ote, oote, enye, enyewe, ingine, ingineo.
Wote.
Vivumishi vya pekee. Kwa hiyo mwanafunzi akumbuke tu vivumishi vya pekee, akumbuke ote, oote, enye, enyewe, ingine, ingineo. Mfano, kiti chochote kilichaguliwa. Mwanafunzi yeyote. Sasa huwezi kusema mwanafunzi yoyote, litakuwa kosa. Naam.
Mwanafunzi yeyote alichaguliwa, mambo kama hayo. Kingine, kitabu kingine, kitabu kinginecho. Mbona sasa? Mwanafunzi mwingine, mwanafunzi mwingineo, pale mwingineo. Lazima tu pale mwanafunzi azingatie viambishi fulani kutegemea ngeli. Kama ni kitabu, kitabu chochote. Kalamu, kalamu yoyote.
Kuna njia yoyote ambayo kama mwanafunzi anaweza kupata uwepesi wa kutambua kwamba asiseme yoyote, aseme yeyote, zozote, asiseme pengine mambo mengine, ama hiyo tu ni lazima ufahamu kwamba kuna matumizi ya yeyote wala si yoyote, au kuna sheria ambayo mwanafunzi ama tunaweza sema kile kwa kimombo kuna njia ujanja fulani anaweza tumia yeye kufahamu ni wapi kama asijikute ameandika yoyote kwa yeye mahali anafaa kuweka yoyote.
Naam. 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 Ujanja haupo, ila mwanafunzi anafaa kuwajibika, azingatie sheria. Sheria zipo, na katika shughuli mbalimbali za maisha sheria ni muhimu, na kila mahali sheria zipo. Mfano, nilipoingia katika lango hili kulikuwa na sheria, sivyo? Lazima uingie, uulize, uelekezwe.
Uelekee upate maelekezo na
Niliingia nikaketi pale nikasubiri kuelekeza hadi humu ndani. Sasa nimezingatia sheria fulani, siwezi kuja nikaingia humu ndani bila idhini yako. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna kitu tunachokiita upatanisho wa kisarufi. Mwanafunzi azingatie ngeli pamoja na upatanisho wa kisarufi. Na mwanafunzi anayepatanisha sarufi anapozungumza, mfano akasema kwamba vitabu zozote, wajua kwamba mwenyewe utaona kwamba hapa nimefanya kosa. Maana yake kitabu ngeli kivi, huwezi kusema vitabu zozote. Umeona, utakuwa umekosea kwa sababu umeweka kitabu katika ngeli nyingine na kitabu ni ngeli kivi. Kamusi ukasema kamusi chochote. Wakati mwingi mimi huwa nawarekebisha wanafunzi wangu papo kwa hapo, sivyo huwa sisubiri. Sema mwalimu, vitabu zangu, nasema la, tunasema kitabu changu pale pale, na wanajua. Tukasema kwamba kalamu changu, sema tunasema kalamu yangu, ngeli hizi, papo hapo. Huwa sisubiri baadaye, papo hapo mwanafunzi amwambia zungumza lugha sanifu na upatanishe sarufi. Kwa hivyo mwanafunzi anayezingatia upatanisho wa kisarufi atajua kwamba hapa kuna kosa. Kwamba hapa kuna kosa. Huwa nauliza kwamba katika lugha kosa likifanyika unajua kwamba hapa kuna kosa mapema tu. Mfano, kuna watu wenye mazoea kusema kwamba mtu mwenye ameandika, hilo ni kosa. Enye hufuatwa na nomino ila si kitenzi. Huwezi kusema kwamba mtu mwenye ameandika, unasema labda kwamba mtu mwenye kuandika, maana yake kuandika ni nomino ya kitenzi kingine inakubalika. Mtu mwenye kuandika inakubalika. Mwenye kalamu ni sawa. Kwa hivyo lazima uzingatie sheria. Sheria ni muhimu sana katika shughuli zote zile, katika masomo na popote pale, lazima sheria ziwepo na zitumike. Kwa hivyo mwanafunzi ajue kwamba aseme kitabu chochote hapo, manake amezingatia pale ngeli pale, lazima apatanishe sarufi. Kalamu yoyote.
hakuna njia ya mkato, lazima tu ni kufahamu, kuelewa, kujua kwamba hivyo ndivyo hali ilivyo, na vile vile lazima kuwe na mazoea ya kusoma na kuzungumza.
Kuna njia mkato. Naam, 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 kabisa. Naam.
Aha. Naam, tuendelee mwalimu, tuendelee mbele.
Kuna aina tunaita viwakilishi ama vibadala. Viwakilishi ni maneno ambayo huwakilisha nomino, hutumika badala ya nomino.
Vibadala sasa.
Vibadala sasa. Viwakilishi hivi huchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Naita viwakilishi. Vile vile vipo vya aina nyingi. Tunaposema kwamba wangu amesafiri, pale kuna umiliki. Kwa hivyo kile ni kiwakilishi kimilikishi, sababu ya wangu. Yule ameenda, pale ni kiwakilishi kionyeshi au kiashiria. Naam. Yeyote aje, pale kuna ule upekee. Mwanafunzi anapokumbuka ote oote, enye enyewe, ingine ingineo.
Pale kuna ule upekee. Pale kuna ule upekee. Kwa hivyo lazima mwanafunzi pia awe makini zaidi katika kuweka neno mahali inafaa kuwa, kutegemea muktadha wa neno, mahali neno limetumika. Ukasema kwamba mfano kitabu chochote kiliteuliwa. Pale neno oote, chochote limetumika kusifu, kutoa sifa kuhusu kitabu. Na ukasema kwamba chochote kiliteuliwa, ina maana kwamba neno pale chochote limetumika badala ya nomino kitabu. Kwa hivyo kile kinakuwa ni kiwakilishi Naam.
Cha kitabu.
Kwa hivyo kile cha pekee pale sasa. Naam. Kwa hivyo lazima mwanafunzi awe makini katika sehemu hii, ajue kwamba kuna sheria ambazo zinaongoza na mambo yatakuwa sawa upande wake. Atakwangura alama nyingi tu katika Kiswahili na mambo yatakuwa sawa.
Na pengine kuna maneno gani katika sentensi mwanafunzi anafaa awe anaangazia ili kujua pengine kuweza kutambua hivi vibadala wakati anapatiwa sentensi?
Naam. Naam.
Anafaa pengine kuna tuseme maneno yale ambaye yanawakilishwa sasa. Pengine ni maneno magani ambaye yanaweza kuwa
Huenda mfano wetu umefutwa. Aweza kuwa tumefuta ubao katika mabano, nafikiri kwamba kuna ubao. Na sasa pale neno wetu limetumika kuwakilisha ubao. Maana sasa akumbuke kwamba kuna neno ambalo pale halikutajwa lakini tukatumia pale kiwakilishi. Umeona? Tukasema labda wetu amesafiri. Labda mzazi, labda mwalimu na kadhalika. Labda rais wetu amesafiri, mambo kama lazima tu ana mambo mengi katika fikra zake ambayo yanaweza kutumiwa badala ya neno lile ambalo ama maneno mengi ambayo huenda yamewakilishwa na neno tumizi katika sentensi. Naam.
Neno kama amefika.
Naam.
Pengine unapochanganua unaweza ukapata kiwakilishi pale kipo.
Pale kuna a nafsi. Amefika. Pale kuna a nafsi awa. Nawakilisha labda ni kiumbe chenye uhai. Umeona sasa pale. Amefika, amewasili. Pale kuna a nafsi tunawakilisha mtu. Umeona? Aweza kuwa mtu, aweza kuwa mnyama. Umeona sasa? Labda mnyama ukampata ng'ombe amefika pale mahali analisha nyasi pale. Kwa hiyo pale kuna kile cha nafsi, inaitwa kile cha nafsi. Cha nafsi.
Kiwakilishi cha nafsi na umoja.
Naam.
Alafu kuna pia wingi tu. Kwa wale ambao wamesema pengine tumefika ama wamefika.
Naam. Aha, amefika ama tumefika. Hapo hivyo sisi nafsi ya kwanza wingi tumefika. Amefika. Umeona?
Nafsi umoja.
Umoja. Naam, amefika nafsi umoja pale. Naam.
Kuna kitu pengine ungependa kuongezea kwa vibadala kabla tu pengine tuende aina nyingine?
Naam, katika vibadala sharti mwanafunzi atambue, ajue neno ambalo limetumika la aina gani katika muktadha mwingine, kisha alete katika muktadha wa vibadala. Ataweza kupita mtihani huo vizuri sana. Manake katika mtihani huwa kunakuwa na maswali, kuna vile vitahini ambavyo mwanafunzi lazima atambue vitahini katika swali.
Naam, tuendelee basi mwalimu.
Naam.
Aina
Kando na aina za maneno, wajua aina za maneno ni muhimu sana kwa mwanafunzi anayejifunza lugha. Na katika kule kufunza aina za maneno, lazima mwanafunzi afunzwe kwanza nomino, ajue nomino ni nini. Huwezi kumfunza mwanafunzi vielezi na hujamfunza kuhusu nomino.
nomino.
Naam. Lazima mwanafunzi ajue nomino. Baada ya hapo labda afunzwe kitenzi. Baada ya kitenzi mwanafunzi afunzwe kuhusu vielezi.
Vielezi.
Vielezi. Kwa sababu sasa hivi vielezi hueleza zaidi, hutoa taarifa zaidi kuhusu vitenzi. Kitenzi kilitendeka vipi? Alitembea pole pole. Neno pole pole linajaribu kueleza kuhusu namna alivyotembea. Kwa hivyo ni vyema sana walimu wenzangu wanaonitazama kuzingatia ili angalau mwanafunzi asipate ugumu katika kujifunza aina za maneno. Naam.
Kwa vielezi pengine tuelezee kwa upana kidogo.
Naam, vielezi Vipo vya aina pia. Kuna vielezi vya namna. Tukapata kwamba alitembea pole pole. Ina maana kwamba sasa neno pole pole latoa maelezo kuhusu namna alivyotembea. Alitembea pole pole. Alikula kifisi. Ile kifisi ni kielezo cha namna mfanano. Namna alivyokula labda ni sawa na vile fisi alavyo. Kwa hivyo alikula kifisi. Naam.
Haya.
Kile namna mfanano pale.
Naam. Pengine juu kwa sababu ya muda naona kuna zidi kwenda kihisishi.
Naam. Naam. Naam, vihisishi pia huitwa viingizi. Viingizi. Vihisishi pia huitwa viingizi. Vipo vya aina nyingi. Naam, kuna vihisishi maneno yanayoonyesha hisia. Inaweza kuwa hisia ya furaha, kuna huzuni, kuna ule mshtuko na kadhalika. Pia vipo. Na kumbuka vihisishi huonyeshwa kwa alama hisi. Kuonyesha pale pale kuna kihisishi. Kule kushangaa, alama ya mshangao pale. Pale kuna kihisishi cha furaha, kihisishi cha kusikitika, kihisishi kile ambacho labda ni cha masikitiko fulani. Kwa hivyo ni vema pia mwanafunzi azamie zaidi aweze kutambua.
Kuna alama tofauti pengine za kuonesha vihusishi au ni ile tu tunatumia ile alama moja tu ambaye tumegundua kwamba tunaitumia sana?
Alama hiyo ndio inatumika sana. Alama ile ya hisi, alama hisi. Na pia mwanafunzi atambue tofauti baina ya vihisishi na vihusishi.
Vina vihusishi, no?
Naam. Kuna vihisishi na kuna vihusishi.
Nilikuwa nimesema vihusishi na vihisishi, nilikuwa nimechanganya hapo nyuma, kwa maana ndio swali langu ambalo aina ambayo nilikuwa nafaa kukuulizia ni vihusishi.
Hukuchanganya ila. Naam. Naam. Asante. Kwa sababu nimetaka kuunganisha na kusisitiza kwa sababu wanafunzi hukosea baina ya vihisishi na vihusishi.
Vihisishi na vihusishi
Kumbuka nimesema ya kwamba vihisishi ni maneno ambayo huonyesha hisia. Hisia inaweza kuwa furaha, neno lo, katia pale alama hisi pale lo.
rahisi.
Maskini mwanangu pale hivyo sasa unamhurumia mtu fulani. Labda mtu akapatikana katika labda nyumba ambayo labda imeshika moto. Ukamhurumia, lakini huenda labda aliweza kunusuriwa pale. Maskini ukamhurumia. Lakini ninapoangazia vihusishi, haya ni maneno ambayo huonesha uhusiano baina ya vitu viwili, mahali kitu kipo. Hivi sasa ni vihusishi. Mifano chini ya, kando ya, juu ya na kadhalika. Kitabu kiko juu ya meza. Neno juu ya ni kihusishi. Amesimama kando ya mti. Neno kando ya pale ni kihusishi. Ameingia kwenye nyumba, pale kwenye, katika, vile ni vihusishi vya mahali. Kwa hivyo mwanafunzi awe makini katika kuangazia vitu hivi viwili ili asipate kukanganyika katika mtihani.
Naam, mwanafunzi umeelezwa uwe makini unapoangazia vihisishi na vihusishi, kwa maana wanafunzi wengi wanapata taabu sana upande ule, hasa kwa kuelezea tu pengine utofauti au kutofautisha. Unapata walimu wengi, wanafunzi wengi wanahisi kwamba pengine amesema vihusishi na pengine alisikia vihisishi. Mwalimu, pengine viunganishi.
Naam, viunganishi katika muktadha wa sentensi huunganisha mawazo mawili katika sentensi, vile viunganishi katika sentensi. Pata kwamba mwalimu anaandika na mwanafunzi anacheza. Pale kuna neno na. Pale kuna sentensi mbili au mawazo mawili. Kuna wazo la kufundisha na kuna wazo la cheza. Kuna vile ambavyo mfano nisema kwamba aghalabu yeye huzungumza lugha ya Kiswahili. Umeona pale aghalabu ina maana mara nyingi. Sijaandika kwa sababu sina kalamu.
Pale kuna kwa sababu, sababu ile. La tuseme labda kwamba ameandika bila kufutafuta. Umeona mambo. Kwa hivyo kuna mifano tu ya viunganishi, aghalabu, kuna mifano kama vile kwa sababu, kwa kuwa.
Kuna mwanafunzi anaweza pengine kusema nakula ugali kwa kuku au nakula sima kwa kuku.
Naam, asema kwamba labda aseme nala sima kwa kuku. Pale matumizi ya kwa ina maana kwamba pamoja na, pamoja na. Matumizi ya kwa kuonesha pamoja na. Sema kwamba nala sima pamoja na kuku, nala sima kwa kuku. Maana mambo kama hayo, nala sima kwa kuku.
Kwa kuku.
Naam.
Pengine tu ukituorodheshea kama kuna una uwezo ule wa kutuorodheshea maneno ambayo tunaweza kutambua ili iweze kutuonesha kwamba hivi ni viunganishi.
Viunganishi.
Naam.
Umetaka mifano ama
Mifano tu ya maneno ambayo tutakuwa tukiangalia tu ukitizama kuna uwezekano utaona hakuna maneno ambayo yanatusukuma kutambua.
Ukiona neno kama vile migairia, bigairia, neno maadamu, kwa kuwa, kwa sababu, maneno hayo ni viunganishi.
Naam, najua tayari tumeangazia aina za maneno kutoka kwa nomino, vivumishi, vitenzi, viwakilishi, vielezi, vihusishi na vihisishi na vile vile sasa tumekamilishia kwa viunganishi.
Naam. Naam.
Mwanafunzi atarajie swali la aina gani kutoka kwa aina za maneno?
Maswali yapo mengi. Maswali yapo ya aina ainati katika sehemu hii ya aina za maneno. Kuna mfano tukiangazia nomino, aweza kuulizwa nomino za pekee, aweza kuulizwa aina za nomino katika sentensi. Huenda akaandikiwa sentensi yenye nomino akaambiwa atambue nomino, ama anaweza kuulizwa atumie nomino ya pekee katika kutunga sentensi. Hapa kuna mtego, iwapo nomino hii itaanzisha sentensi, hapo wengi watapata. Na iwapo mwanafunzi ataweka nomino ya pekee katikati ya maneno mengine kule, pale pia kuna mtego. Na wakati mwingine watahini wataweka nomino za pekee katikati ama baina ya maneno mengine katika sentensi, na amuuliza mwanafunzi neno hili ni lipi, ama amtake mwanafunzi atunge sentensi kutumia nomino ya pekee. Kwa hivyo lazima atambue nomino ya pekee huanza kwa herufi kubwa mwanzoni pa sentensi ama pale kwingineko. Aweza kuambiwa atambue mfano kama ni vivumishi vya pekee katika sentensi. Akaandikiwa sentensi ambayo ina kivumishi cha pekee, kitabu kinginecho kilisahihishwa. Akaulizwa atambue nomino ya pekee katika sentensi ile. Lazima akumbuke mifano ote oote, ingine ingineo na kadhalika, enye enyewe. Lazima akumbuke mambo kama hayo. Hiyo ndio mitego ambayo mwanafunzi aweza kuletewa. Vile vile, labda nikimalizia, sentensi yaweza kuwa na imetumia kihisishi lakini alama hisi haipo. Akaambiwa akifisha sentensi ifuatayo, akasema kwamba lo, na pale baada ya lo hakuna alama hisi. Kwa hiyo mwanafunzi atambue kwamba lazima atie pale alama hisi kuonyesha pale kile ni kihisishi. Hiyo ndio baadhi ya mitego ambayo mwanafunzi aweza kuwekewa na lazima aweze kuwa mjanja. Unajua wapitao ni watu wajanja katika mitihani, mambo yanakuwa sawa. Naam.
Tunavyojifunza tunagundua kwamba kuna zile alama za kuonesha iwapo kama ni nomino.
Naam. Naam.
Unapata mwalimu tunaeleza ama upande kama tunachambua sentensi, ama tukichambua pengine sentensi tuseme tunaambiwa kwamba nomino tuna pengine tukionesha tunaonesha na.
Naam. Naam. Ni ukweli.
Pengine unaruhusiwa ukijibu swali kama mwanafunzi ukiulizwa, ukipewa sentensi naambia tambua Kivumishi hapa.
Naam.
Unaweza tumia kwanza, kivumishi ni tunaiweka na alama gani?
Naam, kuna herufi kubalifu ambazo ni alama za aina za maneno. Mfano nomino kuna ile na, kivumishi kuna va, kiwakilishi kuna wa, kihisishi kuna i, kihusishi kuna ha, kiunganishi kuna u, na kadhalika. Kwa hivyo alama zipo zinakubalika.
Oh, wakati sasa mwanafunzi anaruhusiwa anapojibu anaweza akatumia zile herufi kwa aina ya alama ile.
Naam, Inakubalika.
Na anapata jibu. Asante mwalimu.
Karibu.
Pengine kabla hatujaondoka, kwa maana nimeona muda wetu already, muda wetu tayari ndio umekamilika.
Naam.
Maneno yako ya mwisho pengine kwa mwanafunzi kuhusiana na aina za maneno, mwanafunzi anafaa kufanya nini ili kujua na kuwa na uzoefu wa kutambua aina za maneno kwa urahisi?
Vizuri, swali zuri sana. Mwanafunzi apende kusoma zaidi, na apatapo neno jipya ambalo halijui, ama wakati mwingine atasikia neno mahali linatumika. Mwanafunzi ambaye ni mtafiti, neno lile asitumie moja kwa moja, ila atembelee rafiki. Naambia wanafunzi wangu rafiki awe ni kamusi. Kamusi ipo ya Kiswahili sanifu, kuna kamusi ya methali na nahau. Kwa hivyo mwanafunzi apende kufanya utafiti, neno hili atafute neno hili ni lipi. Katika kamusi nzuri ile itakwambia neno hili ni aina fulani, itaonyesha pale iwapo ni nomino, iwapo ni kielezi. Iwapo ni nomino kamusi itakueleza ngeli ya neno lile. Kwa hivyo mwanafunzi apende kusoma zaidi, asome zaidi, asome vitabu vya hadithi kwa wingi, asome magazeti, atazame runinga. Mfano kwetu kule Mareli, kabla ya vipindi vya ziada wanafunzi hutazama taarifa za habari, wanatazama West TV, wanafunzi hutazama runinga, wakatazama makala mbalimbali. Manake lugha siku hizi imekumbatiwa na wengi. Vyombo vya habari vinasaidia katika makuzi ya lugha. Kwa hivyo jambo zuri sana, watajifunza kutokana na kile ambacho amekitazama na namna ambavyo mtangazaji ametumia maneno yale, mwanafunzi anajifunza. Manake kila baada ya hapo nauliza neno lipi ulijifunza jipya, ulifanyia utafiti ama kufanyia utafiti? Lazima afanyie utafiti, na hivyo ndivyo mwanafunzi huibuka na labda kuwa bora zaidi katika lugha ya Kiswahili. Naam.
Asante sana Mwalimu Asman Mulisia.
Karibu. Naam.
Mwanafunzi, na tayari umeshatupa changamoto kama wanahabari kwamba sio kila wakati ni wakati tu wa kutupa tupa maneno.
Ni kweli.
Tunafuatiliziwa sana na hasa wale wanafunzi ambao kila wakati wamepatiwa jukumu la kuhakikisha kwamba wanaposikia jina lolote au wanaposikia neno jipya, lazima wafanyie utafiti na waweze kusema kwamba kuna maana.
Kabisa. Naam. Utafiti.
Pengine mwalimu yeyote ambaye angetaka msaada wako, awe ni mwanafunzi au mzazi, angeweza pengine kukupata namna gani?
Naam. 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 Makao naishi Bungoma, maeneo ya Musikoma, nafunza Marel, na labda nitawapa nambari ya simu iwapo mtu atakuwa anahitaji msaada wangu aweze kunipigia simu kwa nambari 0708 747 654. Naam.
Rejelea tena.
0708 747 654.
4.
Nambari yangu ya simu. Naam.
Na mwanafunzi unapompigia mwalimu, tumefunzana tangu kwa majuma yaliyopita kwamba tuwe na heshima tunapozungumzia walimu, ijulikane ni wakati gani unampigia mwalimu ili akufae.
Naam. Naam. Naam.
Na tunaomba kama wewe ni mwanafunzi au mzazi, unapompigia mwalimu hakikisha kwamba una maneno ya msingi. Usiwe tu unampigia mwalimu wakati wote kumwambia mwalimu naomba pesa.
Naam.
Mwalimu unaanza kuongea au kumzungumzia mwalimu vitu ambavyo havifai. Tunawapa walimu wetu hadhi na heshima zao wanazostahili.
Naam.
Mwalimu, pengine walimu wenzako ambao ungependa kuwapa salamu, waambie umefika West TV, pengine wanakufuatilizia.
Naam. Nimefika West TV. Nataka kuwasalimu walimu wenzangu Sasa nataka nianze na wakuu wa idara katika shule za Marel. Niangazie walimu wa Kiswahili. Kuna mwalimu Wilberforce Akungwi, mwalimu stadi wa Kiswahili. Naam, kuna mwalimu Anzaya, mwalimu wa Kiswahili. Kuna mwalimu mkuu wa Marel Academy Bwana Boaz Nadika na msalimu, na walimu wote ambao tunafanya kazi kwa pamoja katika taifa hili la Kenya na dunia nzima. Naomba tushirikiane tuweze kukubali lugha hii. Lugha hii ni yetu na kila kitu kitakuwa shwari. Furaha yangu pia ni kwamba siku ya Kiswahili duniani ni hapo kesho, na Kiswahili ni lugha ambayo imekubalika na ni lugha yenye mawanda, ipo kila mahali, imezagaa kila mahali, inatumika kama lingua franca. Tutaipata katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, hata pia ukanda wa kusini mwa Sahara, na vile vile inafunzwa katika vyuo mbalimbali kote duniani. Kwa hivyo tuikubali na kila kitu kitakuwa shwari. Asante sana.
Naam, asante sana Mwalimu Mulisia.
Naam.
Na sisi kwa na hizi ndio mara ya kwanza sisi tunakutana.
Naam.
Na tunafurahi sana na tunakuambia karibu sana. Ukishafika katika kipindi chetu cha Dawati la Lugha, tayari tumekuingiza katika jamii kubwa sana.
Naam. Naam. Asante.
Na tunaomba usichoke kuja kuwafaa wanafunzi.
Naam.
Tunakukaribisha tena na tena.
Asante.
Hey.
Hata nikampata rafiki yangu tulisoma naye katika shule ya upili.
Naam.
Anaitwa Bwana Nixon.
Oh, ulisoma?
Naam, nilisoma naye mwaka mmoja KCSE. Alikuwa bingwa katika lugha, bingwa sana katika lugha ya Kiswahili, atangaza katika stesheni hii nadhani.
Naam. Nixon Simiyu ushamuona, mshakutana.
Nimeshamuona pale tukasa. Naam, tushakutana naye kabisa.
Tunafurahi sana kwa maana ukifanya hivyo unaona tunawakutanisha.
Asa. Naam. Ukweli kabisa. Nafurahi sana.
Yule ambaye alikuwa anakutafuta kwa simu ni yule tunasema ni mlinda lango au bawabu wenu wa kule.
Naam. Naam.
Sasa kama haujamsalimu ujue alikuwa anakutafuta, hautaingia shuleni.
Naam. Aha, la. Niliomba idhini kwa mwalimu mkubwa na Kango. Anafahamu kama nipo hapa.
Naam.
Sikuondoka tu, anajua kama nipo hapa.
Hukuondoka tu hivyo hivyo.
Naam. Naam.
Asante sana mwalimu, tunashukuru sana wewe kuja.
Naam.
Katika awamu ya pili natumai mwalimu Witkins yule huyu bingwa tutazungumza katika mambo yake, tutazungumza katika sehemu ambayo inakujia fasihi, bingwa wetu wa fasihi. Kevin Kibet, asante sana. Tupeleke mapumziko japo kwa muda mfupi tu, alafu tuwe tunarejea na mwalimu Brian Witkins.
Bana mama vijana, kitukuzwe